Wanetu, tumekutana tena baada ya episode ya 4 kutoka ya Last Chance ndani ya Chinga Media. As you know kwamba tumetarajia labda ingetoka Saturday as always ambavyo wanaachiaga, lakini sasa hivi kwamba imetoka leo na tayari ni kwamba inaendelea kupata usikivu mkubwa, lakini watu wengi wanaitazama sana. Sasa bana, ukicheki pale picha linaanza kabisa ni pale ambapo tuliachia sehemu ambayo babake Raji au tuseme pia babake Chike alikuwa amemuingiza ndani pale Nicole ambaye pia ni mpenzi wake na I mean Chike pale walikuwa kwa chumbani pale tayari kufanya mambo yao, si ndio bana? Aidha kisambusa kuliwa au inakuwa vipi? Sasa kuna simu ambayo ilipigwa pale ikiwa imeandikwa mke wangu, lakini baadaye mshikaji alikuwa ameshtuka, lakini pia mrembo alikuwa ameshtuka sana pale kuona kwamba ni nani huyu ambaye anapiga simu wakati bana sisi tuko sehemu yetu hapa tayari kufanya ya kwetu, kwa sababu unajua bana tayari mzee alikuwa amemuita pale ndani kwa sababu ya mambo yao, sio bana? Sasa pia naye akawa anashtuka, nani wanapiga? Ujue kwamba hapa kuna mambo mawili sana. Iwapo Chike atamkuta mpenzi wake na babake, itakuwa ni noma sana, itakuwa ni mtiti, kwa sababu Chike ana date na huu Nicole ambaye pia Nicole chini ya maji pia ana date na mzee, na I believe ana sisi wote tunaamini kwamba Nicole hajui kwamba bana Chike huyu hapa ni babake, so yeye anachezaga tu nje hivyo kuona kwamba anakuwa naye wana date pamoja kufanya mambo yake. As you know kwamba tabia yake humu ndani, karakta yake inaonekana wazi kwamba huyu bana amejichanganya sana na wanaume, vitu kama hivyo, kwa sababu ana date watu wawili, alafu bana inakuwaje una date mtoto pamoja na babake? Yani kwamba wewe unakula unaliwa na mtoto na baba, sio bana, haina gavanga. So by the way, mzee alivyotoka nje ni kwamba alikuta kwamba ni mtoto wake ndo alikuwa anabisha, lakini akashangaa ni jinsi gani ambavyo mshikaji ameingia na anajua tu kwamba geti lilikuwa limeshafungwa, lakini ujue kwamba humu ndani bana hii hapa kuna uchawi uchawi fulani. Kwa hivyo huende ikawa ni yule mzee nini bosi mchawi ndiye ambaye alisababisha yote kufungua mlango, vitu kama hivyo. Lakini mshikaji anashtuka mle ndani kuona kwamba viatu vya mpenzi wake Nicole viko pale ndani. Kwa hiyo akajua tu huende ikawa akashuku kwamba huende ikawa mpenzi wake yuko hapa ndani na babake. Unaona bana. So kwenye scene nyingine tunaona kwamba kuna mwanafunzi ambaye ameanguka kule shuleni na inasemekana kwamba ni Nicole, lakini baada ya kufufuliwa na bosi mchawi ikagundulika kwamba sio yeye. Kwa hivyo mshikaji baada ya kuwa Daniel ameona hili tukio akampigia simu bana Chike kumtaarifu kwamba oya, mpenzi wako huko shuleni bana akafanya nini? Oya, kashaanguka, amefaint, vitu kama hivyo. So akasema okay, so I'm safe bro, vitu kama hivyo, mpenzi wangu hayupo ndani na babangu. Lakini akawa na shuku vile vile kutokana na vile viatu. So akaenda moja kwa moja hadi kule shuleni kukuta kwamba bana taarifa si za kweli bana, yule aliyefaint alikuwa kwa sio yule mpenzi wake Nicole. Kwa hiyo ika happen kwamba anajua hapa kuna kitu ambacho kinacheza ama kinachezwa chini ya maji. Baadaye akakutana na mpenzi wake Nicole pale shuleni, ndo anaingia sasa, kwa sababu alienda darasani pale akamkosa pale ndani, akamvuta kando Daniel pale kumuuliza, umenipigia simu kuniambia kwamba oya mpenzi wangu kafaint, lakini ambao kwamba sio kweli, so yeye vitu kama hivyo. So Daniel, ama tuseme kwamba jina lake ni Max hapa ndani, ni kwamba anaomba radhi kusema kwamba oya, mimi nilipewa taarifa ambazo pia sikuwa na uhakika nazo. So wanavurugana, lakini baadaye wanaelewana kwamba pia usiwahi kusema kama mimi na date Irene. Kwa hivyo mshikaji anajichanganya sana mle ndani, sio bana? Anyways, tunakuta kwamba mshikaji anarudi pale chuoni pale, pia anakutana na mpenzi wake, ndio huyo amekutana pale, Nicole amefika pale, anamdanganya kumwambia kwamba amekuwa kwenye genge la viazi huko, alikuwa anakula chakula pale, alienda kantini I mean kukula chakula, lakini mshikaji bado anashuku, sio kweli kabisa. Anajaribu kumuuliza kwamba sawa, ulikuwa unakula chakula gani, vitu kama hivyo. Alafu mrembo anashtuka, anasema kwamba oya, mimi nilikuwa nakula tu chips kuku, vitu kama hivyo, lakini anamwambia wacha niende zangu kantini pale nikuulizie kama ni kweli ulikuwa unakula nini pale. Akashtuka yule mrembo. So inajulikana wazi kwamba bana alikuwa anadanganya moja kwa moja kwamba yes, huyo hapa alikuwa anampiga tu changa la macho, lakini sio kweli, alikuwa hayuko kantini, alikuwa kule na babake. Kisambusa kilikuwa kinaliwa pale na babake Chike. Kwa hiyo hatujui ni kitu gani ambacho kitajiri. Je, mshikaji atakwenda pale kwenye kantini kuuliza kama huyu mrembo alikuwa pale kukula chakula au itakuwa vipi, au atatumia ushawishi gani kuona kwamba na control hii situation hapa hivi, ili bana kitumbua kisiingie mchanga. Kitumbua kimeliwa kule, lakini hakikisha kwamba kitumbua hakiingii mchanga, kwa sababu unajua kwamba huyu hapa bana ni anataka kufaidi kote kote, anataka kufaidi pesa za babake Chike kupitia Chike, lakini pia anataka kufaidi pesa za babake Chike direct.
Mr. Carlos Jordan, vitu kama hivyo, sio bana. Kwa hiyo bana, jisinema ndo hili linaendelea kunoga kweli kweli. Huku upande mwingine pia tunaona kwamba Madam D pia naye anaendelea kuumia kimapenzi, kwa sababu tayari tunajua kwamba ashasafiri Raji, ashasafiri ashaenda zake London. Kwa hiyo huku amebaki na msongo wa mawazo kiukweli, mtoto wa kike. Unajua bana, watoto wa kike ni watu ambao wana hisia kibao, alafu kwa kuvumilia na kuaga noma sana. So anasumbuka sana, anasumbuka sana na mawazo ni jinsi gani. Hatujui itakuwaje kwa sababu tunajua kwamba mshikaji, I mean Chike, still anamtaka Madam D, japokuwa anajua wazi kwamba anamtaka brother yake Raji ambaye tayari sasa hivi ni kwamba hayupo, yupo zake London. So chance imetokea hapa kwamba yes, amtokee, amtongoze, vitu kama hivyo, amconvince aone kwamba anaweza kuingia box yake, alafu mshikaji akawa anapiga kote kote, anapiga huku samaki kibua, anakuja huku anapiga nyama ya kuku, anakuja huku anapiga nyama ya ng'ombe, anakuja huku anapiga nyama nini pale, kondoo, sio bana. So anakuwa anaonja huku Nicole, mara huku Madam D, huku nani, vitu kama hivyo. So hiyo ndo character yake na Chike, vitu kama hivyo. This time around hatujaona wahusika wengi wakija hapa ndani, akina Ben Lee, vitu kama hivyo, lakini Ben Lee hajacheza sana, lakini Ben Lee tumemuona tayari pia penzi lake lilikuwa linanoga na mpenzi wake Melissa kwenye mgahawa fulani hapo, wanalishana vyakula, vitu kama hivyo. So picha kubwa zaidi hapa ni kuhusiana na nani hapa tumejua kwamba mke Azinani ameweza ameenda pale kwa babake Chike pale ndani. So hatujui kama kimeliwa, lakini bila shaka kimeliwa kwa namna ambavyo amepoa, ameingia pale shule Nicole, tunajua tu wazi kwamba oya kisambusa kimeliwa kule mtu wangu, hainaga vanga, hainaga vanga. Lakini kuna kitu pia kimenishtua. Mshikaji anasema kwamba simu anayopigiwa, mzee Jordan mwenyewe anasema kwamba simu anayopigiwa, mtu anayepiga ni mtu ambaye alikufa zamani. Da, I say noma sana. Lakini pia mimi nashuku pia ali control situation ya baada ya kuona kwamba Chike amefika nyumbani na kugundua viatu vya mpenzi wake viko pale, akahisi kwamba oya mpenzi wake yuko ndani. Ali control situation. I think ni mzee bosi mchawi hapa, yani kusababisha mtu afenti shuleni, alafu taarifa itolewe kwamba huyu ni mpenzi wake Chike ambaye ni Nicole, vitu kama hivyo. Kwa hivyo Nicole mahali ambapo yupo pale mlangoni kwao nyumbani, atoke mara moja aende zake shuleni kuangalia ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka mpenzi wake akafenti. Lakini baada ya kufika kule kugundua kwamba so yeye, lakini pia huku mzee tayari keshamaliza mchezo, alafu mrembo ndio keshaondoka asharudi shuleni, japo anadanganya, lakini tayari kila kitu kimeshafanyika fresh kabisa. So mzee bosi mchawi hapa ana control kila kitu fresh kwa nguvu zake, lakini hatujui kitu gani ambacho kitakuja kujiri baadaye kutokana na jina la Last Chance. Yani huenda mambo yakaja yakagundulika kwamba huyu anafanyaga hiki, huyu anafanya hiki, alafu mwisho wa siku huyu pengine aombe nafasi ya mwisho ili waweze kuendelea na mahusiano yao. Mi hicho ndio kitu ambacho nafikiria. Labda wewe unafikiria kitu gani? Dondosha comment yako hapo chini down ya comment section. Twende sawa kabisa. Hapa ni video review Last Chance episode 4 kupitia Chinga Media. Mimi naitwa Captain Nyota. Oya oya. Muradi. Kwa wale wakazi wa Mombasani Kenya, kama unahitaji magari ya kukodisha, niko hapa na mazuri kabisa. Make sure kwamba unani DM uniambie kwamba oya mimi nahitaji gari na fulani. Tuko na magari aina yote pale Bamburi Mombasa. Naweza kuconnect na mwanangu pale Lewi the Don, vitu kama hivyo aweze kupeleka sana sawa kabisa. Lakini pia kama unahitaji kusafirisha vitu light transport kwa maeneo ya Mombasa, vitu kama hivyo, mshikaji Ndovu ni Kuu, mcheki pia kwenye TikTok account ya kwake, Facebook, vitu kama hivyo, Ndovu ni Kuu. Lakini kama unataka urahisi kabisa, nishtue mimi hapa, nitaconnect naye, anaweza kukufanyia wepesi wa kusafirisha vitu vyako. Ndovu ni Kuu ndo mzuka kabisa. Lakini pia kama unahitaji kurekodi mziki, wewe ni msanii, lakini pia kama una biashara zako unataka kurekodi voice overs, vitu kama hivyo, mcheki Kylo the Beat Killer producer mwenyewe kwenye studio zake za African Tunes Records pale Bamburi Mombasa. Make sure kwamba unakwenda pale kupitia jina langu, alafu unafanyiwa offer fulani amazing hivi, na rekodi mziki mkali. Producer Kylo ni mmoja kati ya maproducer wakubwa ambao washafanya kazi kubwa, kina Masauti, kina J Melody, watu kibao sana, wasanii wakubwa kutoka pale nchini Kenya, Tanzania, Afrika ya Mashariki kwa ujumla, sio bana? Make sure kwamba pia unamcheki producer Kylo pale uweze kufanya maajabu sana. Lakini pia kama unataka ku ngaria kladi kali kali, fika Bamburi Mwisho, kwa maeneo ya Bamburi Mwisho pale Kanairo Wea pale, ulizia Kanairo Wea pale, ukifika pale Bamburi Mwisho pale Mshikaji pia anauza kladi kali kali pale kabisa. Make sure unakwenda pale kupitia jina langu pale ili uweze kupata hiyo ofa bana, sio bana? Nenda pale useme kwamba nimepata tangazo kwa Captain Nyota TV kwamba Kanairo Wear inauza nguo amazing sana humu ndani, alafu utakuwa unafanyiwa discount kabisa, sio bana? Mnyama ni mwingi sana, tupatane baadaye kwenye story nyingine, lakini for now subscribe, alafu mimi ndo mimi nimetoka, si ndio? Haina gavanga.
Ajejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.